Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kukushukuru sana kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini sisi kwa wizara yetu ya maji tulivyojipanga, hakuna mbunge atakayepoteza ubunge kwa sababu ya tatizo la maji. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Lakini hapa nimepewa maelekezo matatu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaambie mamlaka ya maji Igunga. La kwanza, wananchi hawa walikuwa hawana maji, leo tumewapatia maji. Ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji ya 15,000 alipe 15,000. Sio ametumia maji ya 15,000 unamwambia alipe 70,000 kama ana kiwanda. Hapana. Mimi kijana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya Watanzania. Jambo la pili, maelekezo ambayo tumepewa namna ya kumuunganishia maji. Yapo maji ambayo mtu anaweza akayafuata kama hapa, lakini mwingine anatamani kuunganishiwa nyumbani. Sio mtu anaomba kuunganishiwa maji longolongo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hapana. Mtu ameomba kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 aunganishiwe maji. Jambo la tatu ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amenielekeza ni marufuku. Tunapozungumza marufuku, ni marufuku kumkatia maji mwananchi siku ya sikukuu, kumkatia maji mwananchi siku ya weekend, iwe Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Hapana. Leo mtu yupo kwenye sikukuu amekaa na mkewe afurahi, wewe unakata maji, inahusu? Hapana. Wamepata shida ya maji, lazima tuwekee mazingira mazuri wafurahie kazi nzuri ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.